Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Huu sio msemo mgeni sana wa wahenga, ni msemo ambao umezoeleka sana na umedhihirika pale ambapo Yanga wameenda kumchukua kocha wa TS Galaxy na kuweza kumwajiri kwenye klabu yao. Au pia unaweza ukasema jini likujualo halikuli likakwisha. Hii kwa sababu gani? Tukumbuke pre-season ya Yanga ilienda kufanyikia Afrika ya Kusini ambako walicheza michezo tofauti tofauti, ukiwepo mchezo ambao walicheza na FC Augsburg ya Ujerumani, ambapo Yanga walienda kule kwa mwaliko maalum kutoka kwa TS Galaxy ambao walikuwa wamewaalika Yanga kwenda kushiriki mashindano ambayo wao waliandaa. Lakini kilichofanyika ni Yanga wameenda kumchukua kocha wa timu hiyo wa TS Galaxy, huku timu hiyo ikiendelea kutapatapa mwishoni mwa msimamo wa ligi ya Afrika Kusini, yani Premier League. Sasa haya utaunganisha doti, we mwenyewe utasema kwamba hiki kilichofanyika, je, ni ubinadamu au ndo ile kwamba mkaribishe mgeni aangalie mapungufu yako na ubora wako uko wapi, afu aku underrate au achukue ubunifu wote na achukue ule nguvu yako. Maana wengi hatukutegemea kama kuna siku ambapo Yanga wanaweza kamuondoa Master Gamondi afu wakaenda kumchukua kocha wa TS Galaxy ambaye watu wengi pia hawakuwa na hilo wazo, ila ilitokea ghafla tu mara baada ya kocha huyo wa TS Galaxy, namaanisha Sead Ramovic, ambaye wiki moja nyuma alikuwa ameiaga timu yake kwamba anaomba kuondoka ili akakae karibu na familia yake kwa maana ya matatizo ya kifamilia. Yeye alidai wazazi wake wamezeka, so anahitaji kuwa karibu nao, na timu ikamruhusu aondoke aende, na pia zilikuwepo sababu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinasemwa, lakini yeye hakuzizungumza, huku wajuzi wa mambo wanakwambia pia ishu ya hiyo timu TS Galaxy kuuza wachezaji wengi huku ikiwa imeshapigwa bani ya kusajili wachezaji na FIFA, hiyo pia ilikuwa sababu ya yeye kuondoka, kwa maana yeye alikuwa ameshasema wachezaji ambao wapo amewatengeneza yeye mwenyewe, hataki wauzwe, anataka aendelee kuwatumia. Lakini ile timu wote tunajua ni timu ndogo, ambapo mchezaji yoyote akiwa mzuri, timu kubwa ikimhitaji hawezi kukataa. Kwa hiyo ilibidi tu waruhusu wachezaji waondoke, na waliuza wachezaji wengi sana ambao walikuwa tegemeo kwenye kikosi chake, na hiyo pia ilikuwa ni sababu iliyomfanya aweze kuondoka kwenye klabu hiyo. Sasa lingine, kuna picha inatembea ambayo yupo huyo huyo Sead Ramovic, ambapo yupo na Engineer Hersi Said, lakini pia yupo na Master Miguel Gamondi. Wengi wameunganisha hiyo picha na kwamba kweli mbaya ni mtu huyo huyo ambaye walikuwa wao wanapiga stori za kimpira marafiki, lakini leo amekuja kuchukua kibarua chake, kitu ambacho sidhani kama hata yeye Master Gamondi amewahi kukiwaza. Huenda aliwaza kwamba atakuja kuondoka Yanga kwa sababu yeye si wa kwanza na hawezi kuwa wa mwisho kukaa Yanga, lakini sidhani kama aliwaza kwamba kocha ambaye angekuja kuchukua nafasi yake ni yule yule ambaye alitengeneza connect naye, walikuwa wanapiga story huku akibadilishana mawazo. Leo hii amekuja kubadili kibarua chake. Hiyo nayo inaumiza na kidogo inaweza kukutia tahashwishwi kwamba unapokuwa unakaa na marafiki lazima uangalie ni marafiki gani ambao wanaweza kawa msaada kwako au wanaweza kaja kukugeuka kwa baadaye. Kwa hiki kilichotokea kwa Master Gamondi, lazima hata ye mwenyewe akiangalia ile picha atakuwa anakasirika sana, kwa sababu sidhani kama alitegemea kwamba huyo ambaye walikuwa wako pamoja, huenda walikuwa wameongea vitu vingi sana, leo hii amekuja kuchukua project ambayo yeye Master Gamondi alikuwa ameiandaa. Ishara hakuna la kusema zaidi tu ni kuwaombea Yanga waendelee kujitengeneza timu yao kupitia kwa huyu kocha wao mpya, ili Tuzidi kuona ligi ambayo ina ushindani na pia inaweza kuipeperusha bendera ya taifa kimataifa zaidi kufika mbali.